Mechi ambazo zimekuwa na msisimko mkubwa na mechi ambazo zilikuwa ngumu sana ni mechi zote ambazo tumecheza dhidi ya wapinzani wetu namba moja ambao ni JKT Queens pamoja na Yanga Princess. Lakini katika hali ya kushangaza sana, tofauti na misimu iliyopita ambapo aidha tunagawana alama na wapinzani wetu hawa kwa maana ya 3-3 au kila mmoja anachukua moja moja au unachukua moja mechi inayokuja unafungwa. Msimu huu imekuwa ni tofauti, tumeshinda mechi zote against wao, na hiyo ndio ikawa startup yetu ya kuelekea katika ubingwa. Tumepata sare moja katika michezo yote ambayo tumecheza, lakini kiujumla tumekuwa na mechi bora, mechi za kiushindani, na timu yetu imeonyesha ubora mkubwa, imeonyesha ukomavu mkubwa, na tumeshinda mechi ngumu kweli kweli. Miongoni mwa mechi ngumu ama mkoa mgumu mara nyingi huwa ni mkoa wa Mara. Tukienda kucheza na Bunda Queens inakuwa vuta ni kuvute kweli kweli, lakini mwaka huu imekuwa vile vile laini tu kutokana na ubora wa timu yetu. Tumemkamua pale pale nyumbani kwao Musoma, tukaondoka na alama tatu. Kimsingi ni kwamba msimu huu Simba Queens tumekuwa bora sana, na ndio maana haishangazi kuona tumewapita wapinzani wetu kwa gap la alama 10. Unaweza ukachukua ubingwa kwa pointi 1, 2, 3. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani mlikuwa mnavuta ni kuvute, lakini gap la alama 10 ni dhahiri shahiri ya kwamba timu yetu na timu nyingine msimu huu ilikuwa ni mbingu na ardhi.
Soka la wanawake zamani sasa hivi linafuatiliwa sana na tunaona mashabiki hasa wa Simba wamekuwa wakifuatilia sana Simba Queens na kuiunga mkono. Kuna neno gani kwa mashabiki hao wa Simba kwa sababu
Mashabiki ambao umewaona hapa kwenye mechi hii leo dhidi ya Mashujaa, waliokuja kuangalia hii mechi ya Simba Queens dhidi ya Mashujaa, mashabiki hawa uliowaona hapa, hata kwenye mechi za ligi kuu ya NBC za wanaume hawaji mashabiki kama hawa kwa baadhi ya mechi, ukitoa mechi za Simba na mechi za wale jamaa wengine. Timu nyingine 14 za ligi kuu ya NBC zikicheza hawapati mashabiki kama hawa, lakini kwenye soka la wanawake kwenye Simba Queens unapata mashabiki kama hawa. Ni dhahiri ya kwamba bidhaa yetu inauzika vyema sokoni. Mechi ya wiki iliyopita dhidi ya Tausi, mashabiki walioingia hapa, ukitoa mechi za Simba senior team, hakuna timu nyingine yoyote ambayo ina uwezo wa kuingiza idadi ile ya mashabiki. Nakwambia ukitoa mechi ya Simba, Simba Sports, Simba senior team, Simba ya Loemba, ukitoa mechi ile, timu nyingine zote 15 hazina uwezo wa kuingiza mashabiki walioingia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Tausi wiki iliyopita. Na ingekuwa bure wangesema fungulia mbwa hiyo, lakini mechi ilikuwa na kiingilio na watu wakaingia uwanja mzima wa KMC. Fuatilia mechi nyingine za ligi kuu ya NBC kama utashuhudia kuna idadi kubwa hivyo ya mashabiki, na hata wakifanya bure bado kuna watu hawaendi kuangalia hizo mechi. Lakini kwa Simba Queens inajizolea mashabiki siku hadi siku kutokana na ubora wake, kutokana na soka lake la kiburudani na soka lake la kiushindani. Sisi tunawapongeza Simba Queens kwa sababu kazi ya watu kuja uwanjani haitokani tu na hamasa, lakini na kile bora ambacho wanakwenda kukiangalia. Mashabiki wanajua tukienda kumwangalia Fasila Adhiambo, tukienda kumwangalia Vivian Corazon, tukienda kumwangalia Aisha Mnunka, tutapata vitu vizuri. Twendeni uwanjani. Wanakuja hapa wanamkuta Kamama anatakata vizuri, wanamkuta Elizabeth anatakata vizuri, wanamkuta Wambui, wanamkuta Ngoi anatakata sawasawa, wanajisikia raha na hawajuti kuja kuiangalia timu yao.
Msemaji, baadhi ya mashabiki walikuwa wanabishana hapa wakati mechi inaendelea, wakasema bora jipya la Simba kwenye soka la wanawake ni kwa sababu ndio eneo pekee ambalo klabu nzima ya Simba inalo la kujifariji.
Au mashabiki wa timu gani?
Mashabiki wa timu nyingine ambao hawakuja Simba.
Ah, basi Basi hao siwezi kuwajibia. Hao siwezi kuwajibia.
Lakini inawezekana maneno hayo yana ukweli au
Simba Queens ni bidhaa ya Simba Sports Club.
Na sisi kwenye structure yetu timu zote zinahitaji nguvu sawa ya kiuwekezaji, inahitaji nguvu sawa ya hamasa, inahitaji nguvu sawa ya hamasa na nguvu sawa ya morali na motisha, na ndio maana haishangazi kuona timu yetu ina uwekezaji mkubwa, kwa sababu hii ni bidhaa ya Simba. Ikifanya vibaya athari tunaipata Simba Senior Team, na ikifanya vizuri Simba Sports, na ikifanya vizuri sifa na pongezi tunapata taasisi. Kwa hiyo sisi hatuko tayari